Yangu mimi ni moja tu. Mtu akinishikia kisu akakigeuza hichi nyuma, ile nguvu niliyokuwa nayo ifanye kazi. Akalikamata yule dada tabu. Na ndio siku hiyo hiyo alikamata.
Kinishikia kisu
Akinishikia kisu hivi akakigeuza kwenye mpingo kule nyuma hivi, ile nguvu niliyokuwa nayo haifanyi kazi tena. Na ndio siku hiyo alikamatwa.
akawa Samsoni mwingine.
Ikawa Samsoni mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka mnielewe ya kwamba ninachosema akili iweze kusaidia hata kuishi na majirani yako, uishi na wenzako, uishi na mpendwa mwenzako, uishi na mwenzako. Amen. Yaani uishi na mtumishi mwenzako, uishi na watu wengine. Bwana awajalieni akili ya kuishi nao watu. Kuna maneno ya kusema na kuna maneno ya kutokusema. Ukiona wenzako hawakubaliani na wewe, Bwana akupe akili ya kukaa kimya.
Amen.
Sijui unanisikia?
Amen.
Kuliko kupingana nao watu watakumaliza.
Watakuchukia,
Sio afadhali wakuchukie, watakumaliza.
watakuua.
Alafu mwisho wako unafika na utasema oh, shetani kajiinua. Hakuna shetani kajiinua. Wewe mwenyewe ndio umejiinua. Ndio maana watu wamekuona wakakupiga jiwe.
Ulisema habari ya kisu ukigeuza basi.
Wakamkamata kweli. Walipomkamata na hapo hapo ndio ukawa mwisho wake. Manake mtu kama wewe akikukamata sio tena upelekwe mahakamani tena ukashtakiwe. Hapana. Watakukamata tu, watakuingiza kwenye torturing ya kutosha, ueleze kila kitu na wanakumaliza. Hauna faida tena.
Nini kusumbua watu?
Unasumbua watu kwa sababu gani? Umetesa watu kwa muda mrefu. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amina.
Acha huo upepo muupokee katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa Bwana atupatie akili. Lakini niliongea na watu wengine wawili ambao niliongea nao siku ya Jumatano. Ijumaa sikuwepo, mnisamee bure tu. Amen. Kwa sababu nilikuwa kwenye semina moja niliitwa na ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni sababu lazima niende. Kuna semina mbili nimeenda, hata leo nitaenda tena baadaye, ni za muhimu sana sana sana. Amen.
Amen.
Amen. Ile Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 8. Hebu tusome Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 8. Inasemaje? Sijui mnanielewa ninachosema hichi kitu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoamka asubuhi na mapema kabla hujafanya chochote unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Wewe ndiye mtangulizi wa mambo yote, nipatie akili kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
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 Iwe ni biashara, iwe kila kitu, lazima tufanye. Kwa nini jamani?
Kwa akili.
Amen.
Amen.
Kwa nini kama una akili? Kwa sababu unaweza ukauza wewe vitunguu na mwingine anauza vitunguu na mwingine anauza vitunguu. Na wote mnauza nini? Vitunguu. Lakini kinachosababisha mmoja wapo auze sana kwa sababu ya nini? Akili aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauna mgusa hili jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna mwingine anaweza akauza vitunguu, sio unanisikia? Akaweka.